Mshukuru Allah. Narudia tena, mshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi. Limadha? Lianna shukra ni'matun tahtaju ila shukri, kwa sababu shukurani ni neema nyingine ambayo pia inahitajia shukurani. Maisha yamejaa furaha na huzuni, lakini ukiangalia kwa haraka unaweza kuona kama huzuni, vikwazo, shida, tabu, dhiki ndizo zimejaa katika maisha yetu. Lakini kumbuka, Allah ameahidi baada ya dhiki ni faraja, ameahidi baada ya uzito ni wepesi, ameahidi baada ya huzuni ni furaha. Ndiyo maana nasema mshukuru Allah. Kanuni ya maisha, ukitaka kumshukuru Allah basi muangalie aliyekuwa chini yako, aliye chini yako kihali, kiafya, kimali na kila kitu, basi hapo utamshukuru Allah. Sayyiduna Aliyu radhiyallahu anhu ana maneno mazuri aliwahi kuyazungumza, maneno ambayo yanaashiria umuhimu na ulazima wa kumshukuru Allah. Akasema, inna ni'mata mawsulatun bishukri wa shukra mutaalliqun bilmazid walan yanqati'a almazidu min Allahi hatta yanqati'a ash-shukru min al-'abd. Alisema hakika ya neema imeambatana na shukurani ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema tena, na shukurani imeambatana na ziada ya neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akazungumza tena akasema, wala yanqati'a almazidu min Allahi, hazitokatika ziada za neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yanqati'a ash-shukru min al-abdi, isipokuwa mpaka pale mja atakapoacha kumshukuru Allah. Nina kila sababu ya kukuambia tena, mshukuru Allah. Mshukuru Allah bila kujali hali ulionayo. Tunajifunza kwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad. Alikuwa akifikwa na jambo zuri lenye kumfurahisha, basi maneno yake alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Na akifikwa na jambo la huzuni, jambo lisilomfurahisha, basi anasema alhamdulillahi ala kulli hali. Mshukuru Allah. Waja wema nao walikuwa na maneno yao, maneno ambayo yalikuwa yakionyesha shukurani kwa muumba wao bila kujua ama kujali hali zao, wakiwa na hali ya furaha au hali ya huzuni, walikuwa wakisema alhamdulillahi bila sabab, walhamdulillahi bila adad, walhamdulillahi bila talab, walhamdulillahi hatta yarda.